Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.
Waislamu, una nini wewe na mwaka mpya umeingia? Furaha yako ni nini haswa? Unafurahi zinaa ambayo pengine umeorodhesha ya muda mrefu? Unafurahi dhulma uliodhulumu wenzako? Unafurahi kwa lipi? Lakini ahibana fillah, kama we moyoni mwako unafurahia kuingia mwaka mwingine mpya, wallahi ilikuwa wewe Muislamu utafakari, hivi mwaka uliopita mimi nimefanya vipi ibada? Ibada yangu Allah anaweza kaa akaikubali. Lakini ujitafakari, wewe ulikuwa kijana miaka 45, miaka 50 imefika, sasa ukoje? Na pengine tayari miguu haifanyi kazi, hutembei, pengine unatembea kwa magongo, pengine umepata hili na hili. Furaha yako unafurahi kwa lipi? Unafurahi kumtii Allah au unafurahi kufika? La ahibana fillah, kila mtu anapojiona ya kuwa umri umeshavuka kutoka hapa kwenda kwingine, arudi nyuma afikirie, je, umri huu mimi nilioufanya nimefanya matendo mangapi? Siku ya Kiyama watu wataulizwa juu ya wakati, watu wataulizwa juu ya umri wao, watu wataulizwa juu ya ujana wao. Leo kijana wa Kiislamu umri wako unaomalizia kucheza shatranji, pengine drafti, kucheza pengine anardi, korokoro, pengine kucheza mambo mbalimbali ya haram na nini. Lakini ahibana fillah, wakati unacheza ya imma yawe makruhat, ukiacha utapata thawabu, au ya imma yawe ya haram, ukiacha utapata thawabu, na ukifanya utapata haram. Itafakari yapi ulofanya wewe siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala hatoondoa unyayo wa mtu yeyote yule mpaka aulizwe umri wako umeufanyia vipi, ujana wako umeufanyia vipi. Utumieni ujana wenu kuhangaika, utumieni ujana wenu kufanya ibada, utumieni ujana wenu kulingania watu. Tumia ujana wako mpaka uzee ukukute, useme ya kuwa kipindi fulani tulikuwa tunalingania watu, tunaenda sehemu kadha wa kadha. Lihadha sallu wa sallim ala imami almursalin wa qad amarakum Allahu bis-salati alayhi haythu yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Muislam, wewe ni Muislam, na Muislam hawi Muislam ila baada ya kukubali Uislamu. Na kukubali Uislamu ni kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye mwenye Uislamu. Ulisema siku moja, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kuwa hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala, na mtume wa Allah ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha qulta ya abdallah, hivi ndivyo ambavyo ulisema ewe mja wa Allah. Wa in kunta lasta ant, hata kama pengine hukusema wewe wakati waingia katika Uislamu, alisema babu yako, lakini pengine alisema babu na babu yako, lakini walisema koo na koo zilizopita, lakini yawezekana alisema baba yako, kisha wewe ukazaliwa katika maumbile ya kuwa kila chenye kuzaliwa kinazaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimfikie, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika maumbile ya kuwa huyu mtoto alozaliwa leo, hata kama kazaliwa na Joni, Hata kama kazaliwa na Joseph, hata kama kazaliwa na Muislamu, huyu mtoto leo hii alivyozaliwa anakuwa ni Muislamu. Naona iwe sasa wazazi wake baadaye wakambadili na kumbadilisha ya kuwa awe Myahudi au awe Majus au awe Mnasara Mkristo. Ikiwa ni hivyo, basi baadaye mtoto huyo atatoka katika Uislamu kisha atakuja katika dini nyingine, al-Islam. Waislam, Islam ni mtu kujisarendesha matendo yake, tabia yake, moyoni mwake anamnyenyekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi kila utaloambiwa la Uislamu alilolisema Allah subhanahu wa ta'ala au Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utakubali, na usipokubali yawezekana ukaenda katika vipengele pengine, unaweza ukatoka katika Uislamu, maana hujakubali sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ndani ya Qur'an, kul hadhihi sabili, katika surati Yusuf, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Anaambiwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ewe mtume wa Allah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waambie watu wako, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu. Njia gani hiyo? Ni njia ya Uislamu. Njia gani hiyo? Ni njia ya kutekeleza yale ambayo anayalingania mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo yanatoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye anayafasiri na kuyaweka sawa na kuambia watu wake juu ya hii aya imesema nini na hapa panaelekeza nini. Liannahu yaqul inni utitu alquran wa mithluhu ma'a, mimi mtume wenu Muhammad, mimi nimepewa Quran na mifano ya Quran ninayo mimi. Uislamu, Quran inatuambia hii ndiyo njia ambayo anailingania mtume wa Allah na wale watakaokuja kushughulikia na kulingania kazi ya mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walinganie kwa nini? Kwa kitabullah.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.